Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba huku serikali ya kitaifa ikiendeleza mtaala mpya wa masomo wa CBC kwa wanafunzi wa shule za msingi, shirika moja limeanzisha mafunzo kwa wanafunzi wa shule za upili kuhusu kusafisha maji.
Mtazamaji, shirika hilo aidha limetoa mitungi kwa baadhi ya shule katika kaunti ya Busia. Na tuarifu zaidi Robert Malala kutoka Busia.
Ni hali ambayo imeshuhudiwa katika shule ya upili ya wasichana ya St. Cecilia Nangina, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, baada ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali kutoa mafunzo kwa wanafunzi katika shule hiyo pamoja na wanafunzi kadhaa wa shule jirani ili kuwapa ujuzi wa kusafisha maji. Akiongea shuleni humo wakati wa mafunzo hayo, afisa mkuu wa shirika hilo Humphrey Muchuma amesema kwa lengo kuu la kuanzisha mafunzo hayo kwa wanafunzi wa shule za upili ni kuwapa ujuzi wa kujitegemea watakapomaliza masomo yao, mbali na kupunguzia wazazi wao mzigo wa karo.
M100 ni mashine ambayo itakusaidia kusafisha maji 10,000 liters in 30 minutes. Na ukienda kwenye soko kutafuta hii machine, cost yake ni 800,000. So leo tuko hapa, tumekuja officially kudonate hii machine na pia kudonate water tanks. Kuna shule ambazo zimeanza kutengeneza maji ya kunywa, na wanapotengeneza maji ya kunywa, yale maji yanayosalia wameanza kuyauza, na wanapouza wanachukua hizo pesa ambazo wamepata certain percentage, club kama hii ya watoto wanalipia mtoto mwenzao ambaye hajiwezi karo ya shule.
Kulingana na baadhi ya wanafunzi walionufaika na mafunzo hayo wakiongozwa na Olivia Obala, wamesema kwa mafunzo hayo yamewapa matumaini ya kujipatia ajira katika siku za usoni, mbali na kurahisisha shughuli za usafi katika shule hiyo.
Hii mradi imeweza kutusaidia kwa njia mingi sana. Ya kwanza, kusafisha shule, unaweza kuona kwamba mazingira yetu ni masafi na hata madarasani yetu ni safi kabisa. Tunaweza kutumia chlorine kusafisha hata the equipment in the laboratory. Na nilipoona ya kwamba wametuletea tangi ya maji, nilifurahia sana kwa sababu tutaweza kupata maji mengi sasa ya kusafisha shule na kusafisha hata madarasa yetu.
Wakati huo huo, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana St. Cecilia Nangina Victoria Rukumu pamoja na naibu wake Susan Wafula wamesifia ufadhili wa tengi za maji pamoja na mpango huo wa kusafisha maji, ikizingatiwa kwa maji eneo hilo huwa na muonjo wa chumvi.
Kwanza maji yetu ni maji ya chumvi, na tumefurahia kwa sababu wanapotuletea mashine hii, maji yetu yatakuwa soft water, itatusaidia katika kufua, kunywa na hata ikiwezekana tunataka tuanze mradi wa bottling.
Na Water Step. Wakati walikuja tulifurahia na tukaform club ya watoto karibu 100. Hao watoto wamekuwa wakitengeneza chlorine kwa kila wiki, wanatengeneza karibu 10 liters jerrycan, and we use it for washing the classes and washing the toilets.
Aidha, Muchuma amefichua kwa amenuia kushirikisha wanafunzi hao kuendeleza mafunzo kwa wenzao katika shule zingine na ubunge la Funyula na Budalangi ili kuhakikisha kwa wengi wananufaika, ikizingatiwa kwa maeneo bunge hayo hukumbwa na uhaba wa maji safi.
Tunapoendelea, Nangina itakuwa ni center ambayo itaweza kusaidia maeneo haya yote, shule zote kuwa the best school, kuonyesha jinsi ya kuyatengeneza maji yaliyo safi. Na wanapoendelea pia tutahakikisha kwamba maji yanayosalia pia wataweza kuwa wanayauza ili ya kwamba waweze kupata income.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji.